بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1446, katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea kuzungumzia ghazwatu Uhud, na kikao kilichopita tulizungumzia mashambulizi ya mwisho waliojaribu Makuraish kutaka kummaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyowavuta masahaba katika upande wa Jabal Uhud ili nyuma yao iwe ni jabali. Kwa njia hii wakaweza kuwazuia Makuraish wakija kwa mbele yao. Baada ya hali hii nzito ya vita na hofu, thumma anzala Allah ta'ala an-nu'asa amanatan minhu 'ala al-muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kwa masahaba usingizi iwe ni amani kwa wao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hina ishtadda alayhim al-khawf, wakati hofu ilikuwa imezidi, Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia usingizi. Fama minhum ahadun illa wa huwa naim, hakukubaki yoyote baada ya kuisha vile vita kutulia isipokuwa alilala usingizi mzito sana, wakalala pale. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika kitabu chake, thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asa yaghsha ta'ifatan minkum. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea usingizi, wakawa na amani, wakapumzika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu asema kama alivyopokea Imam al-Bukhari, kuntu fi man taghashahu an-nu'asu yawma Uhud hatta saqata sayfi min yadi miraran yasqutu wa akhudhuhu wa yasqutu wa faakhudhuhu. Asema Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu, mimi nilikuwepo katika wale ambao walifunikwa na usingizi siku hiyo. Nilikuwa nasinzia mpaka upanga waanguka kwenye mkono wangu, naokota ule upanga waanguka tena mara tatu, nikalala. Wakalala usingizi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya usingizi huu walipoamka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na majeraha sana katika vita vya Uhud. Falamma hada al-amru akhadha as-sahaba radhiyallahu anhum yudawuna jiraha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakawa watibu majeraha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahih Ibn Hibban بسند قوي عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال، kataja katika kisa, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu faata al-Mihras. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Ali ibn Abi Talib akaenda katika sehemu al-Mihras, Ilikuwa ni sehemu ambayo yakusanyika maji katika mlima wa Uhud. Akamwambia aende akamchotee maji. Ali bin Abi Talib akaenda kuchota maji, akamletea maji, kangaweza akajarabu, fawajada urin fa'afa, akata katika yale maji unyu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa katika wake, sababu alikatwa, alivunjwa jino Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita. Wa sallallahu alaihi wasallam tadda ghadabu Allah ala man damma wajha rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zimekuwa nyingi kwa yule alisababisha kumwagika damu uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma jaat Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa akhadhat tudawi jiraha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaja Fatima radhiyallahu anha akawa amtibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatima mwanzo alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam i'tanaqathu, akamkumbatia baba yake. Waja'alat taghsilu jirahatihi bilma'i fayazdadu ad-dam, ikawa amuosha majeraha yake kwa maji, ile damu ikawa yazidi kutoka, kila akiosha ile damu yazidi kutoka. Katika Bukhari na Muslim, an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu qala fakanat Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam taghsilu ad-dama. Fatima radhiyallahu anha binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amuosha damu baba yake. وكان علي بن أبي طالب رضي الله عنه يسكب عليها الماء بالمجن, na alikuwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yeye ndo anayemwaga maji pale kwa kutumia ile ngao yake aliyojaza maji. Falamma ra'at Fatimatu anna al-ma'a la yazidu ad-dama illa kathratan, Fatima alipoona kuwa yale maji kila akimwaga ile damu yazidi kutoka, akhadhat qit'atan min hasir fa ahraqathu hatta sara ramadan. Na hii hapa tupata faida katika njia moja ya kuzuia damu ile kutoka. Akachukua kipande cha mkeka akachoma, mkeka unaotengezwa na tuseme hizi saiso lile, ama utengezwa na majani ya mtende, mkonge ama mtende, akachoma mpaka ukawa majivu. Kisha akachukua yale majivu, thumma alsaqathu biljuruh, akawa yuweka yale majivu katika ile sehemu ya majeraha. Fastamsaka dam, ile damu ikazuia. So kwa mahali hauna kitu cha kuzuia damu katika jeraha, waweza kutumia majivu yazuie ile damu isitoke mpaka utakapopata matibabu, sababu hapa sasa hivi hakuna kitu cha kuzuia damu, wakatumia majivu yakazuia ile damu. فلما رأى المشركون أنهم لن يصلوا إلى الرسول صلى الله عليه وسلم, washirikina walipoona kuwa hawawezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejaribu wakashindwa, wa ila sahaba, na kadhalika hawawezi kuwafikia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, atharu linsihab, wakaona ni bora waende zao, wakaanza kuvuta wajitoa. ولم يكونوا يعرفوا ما مصير الرسول صلى الله عليه وسلم هل قتل أم لا. Na washirikina walikuwa hawana uhakika, sababu habari zilienea kuwa Mtume sallam ameuawa, hawana uhakika kuwa je amekufa ama yuko hai. Faakhadhu yatahayauna lirruju'i ila Makkah, wakawa wajiandaa kwa ajili ya kurudi zao Makkah. وأخذ بعضهم من الرجال والنساء يمثلون بقتل المسلمين. Sira ile waona bado hawaja wanaume katika Makuraish na wao wafuata maiti za Waislamu na kuanza kuzikatakata, yuqatti'una al-adhan, wakata masikio maiti, wakata masikio, walunuf, na pua wakata, walfuruj, bali wengine wakikatupu wazikata, wayabqaruna albutun, kisha wapasua matumbo, wakawa wakatakata kwa ile chuki na dhiki waliokuwa nayo katika nyoyo zao.
ولم يترك المشركون قتيلا من المسلمين إلا مثلوا به, na washirikina hawakuacha hata mmoja katika wale waliouawa katika Uislamu isipokuwa waliwakatakata, walikuwa wakiwakatakata. Illa Handhala ibn Abi Amir ghasil almalaika, isipokuwa Handhala ibn Abi Amir. Tulitaja Abu Amir al-Fasiq ambaye alikuwa katika jeshi la washirikina, ni baba yake Handhala, baba yake mushrik fasiq muovu, na huku mtoto wake sahaba ghasilul malaika, aliyeoshwa na malaika radhiyallahu anhu arda. Hawakufanya tamthil kwa huyu. Kwa nini? Faturika bisababi walidihi alfasiq, kwa sababu ya baba yake, sababu baba yake yuko na wao, kwa hivyo wakamwacha mtoto wake. Baba yake alikuwa pamoja na washirikina. Wa mimman muthila bihi yawmaidhin Abdullah ibn Amr ibn Haram والد جابر رضي الله عنه فجدعوا أنفه وأذنه. عبد الله ibn Haram babake Jabir katika wale waliokatwakatwa, wakamkata pua na wakamkata masikio. Hamza radhiallahu anhu kadhalika alikatwa matumbo, limkata kata. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya washirikina kwa wale maiti au wale waliouawa shuhada katika vita vya Uhud. Walipomaliza shughuli zao hizi mbovu walizozifanya, falamma arada almushrikuna alinsiraf ashrafa Abu Sufyan ala aljabal, walipotaka kuondoka Abu Sufyan akapanda juu kwenye jabali peke yake. Fanada almuslimin, kisha akaanza kuwaita Waislamu kwa sauti ya juu, afil qaumi Muhammadun, hapo mulipo hapo yuko Muhammad. Akarejelea maneno thalatha marat, afil qaumi Muhammadun, atakuhakikisha yuko hai ama ameuawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tujibu, msimjibu, nyamazeni, mwacheni. Thumma qala afil qaumi ibn Abi Quhafa, katika nyinyi mlobakia yuko Abu Bakar ibn Abi Quhafa, ni Abu Bakar as-Siddiq, jina lake ni Abdullah ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu. Afil qaum ibn Abi Quhafa thalatha marat, akarejelea mara tatu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tujibuhu, nyamazeni, msimjibu. Mpumbavu mtu akizungumza asijimwacheni, mwache aseme. Thumma qala afil qaum ibn al-Khattab thalatha marat, akarejelea tena afil qaum ibn al-Khattab, yani Umar al-Khattab yuko. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tujibuhu, msimjibu, mwacheni. Hapo wapata faida gani? Washirikina walikuwa wajua kuwa hakuna watu waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa karibu na yeye kama Abubakar na Umar. Mpaka kufaru Quraysh wajua, ila mashia ndo hawajui. Mashia hawajui, wameshindwa na kufar Quraysh wakati ule. Kufar Quraysh wakiri kuwa hakuna watu waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru kama Abubakar na Umar, na ndio maana hawakuulizia mtu yeyote. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wameulizia hao watu wawili, Abu Bakar na Umar. Wapo hao? Kimya. Thumma raja'a Abu Sufyan ila ashabihi faqal, Abu Sufyan akarudi kwa jamaa zake huku yozungumza kwa sauti ya juu, amma haulai faqad qutilu, au jamaa watatu niliowataja washauawa bwana, washamalizwa. Falau kanu ahya'an la ajabu, lau wangelikuwa hai wangejibu. Falam yamlik Umar nafsahu, Umar akashindwa kujizuia, Umar akashindwa kujizuia kwa yale maneno alikuwa akizungumza. Faqala kadhabta ya adu Allah, Kadhabta ya adu Allah, abqa Allahu alayka ma yukhzik. Muongo wewe adui wa Allah. Allah amekubakishia wale hao wote uliowataja, Allah amekubakishia yale yatakayokupa khazai wewe, udhalilike wewe. Wote hao uliowataja wako hai. Faqala Abu Sufyan yawmun biyawmi Badrin wal ayamu duwal wal harbu sijal. Leo tumewalipiza siku ya Badr na masiku yazunguka. Wa tilka al ayyam nudawiluha baina an-nas, haya masiku yazunguka, yawmun laka wa yawmun alayk, siku nyingine ushindi utakuwa ni wako na siku nyingine ni dhidi yako. Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas. Hii ni katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu aweza kuona katika hii hali ambayo tunao sisi ya udhalilifu sana wa Waislamu duniani, kuna watu wengine mpaka wakata tamaa, hivi kweli Waislamu watakuja kuutawala ulimwengu ama tumuongojee Mahdi? Allah atakapomleta tumuongojee Isa alayhi salatu wasalam ashuke. Wacha kulala wewe, wacha kuvunjika moyo. Allah subhanahu wa ta'ala sema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun, msilegee legee wala msihuzunike. Wa antumul a'laun, nyinyi ndiyo mko juu, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin. Ile siku watu watakapokuwa waumini wa kikweli, Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua. Na maneno haya ameambiwa Mtume sallam na masahaba wake katika vita vya Uhud vilivyoisha, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kwa nani alitarajia atatokea mfano Salahuddin al-Ayyubi? Nani alitarajia katika kipindi kirefu ambacho kwani Mayahudi ni mara ya kwanza sasa kuchukua Baitul Maqdis? Si mara ya kwanza. Katika tarehe ishatokea, wakaja waumini, wakaja Allah akawapa, waliporudi katika dini ya Allah akawapa nguvu, wakachukua. Kila kitu kina wakati wake. Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas. Hivi ukiangalia waumini walitawala huu ulimwengu miaka mingapi? Karne ngapi wametawala katika ulimwengu? Kwa ni watu wajipange, warudi katika dini ya Allah sawa sawa, na Allah shawahidi, in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas. Abu Sufyan afanya shamata, awaambia hii leo tumelipa siku ya Badr, wal ayamu duwal, masiku yamezunguka, siku zile mlitushinda, leo tumewashinda. Wal harbu sijal. Hii ni kama lugha ya kikwetu wasema vita viko draw sasa, mmetushinda tumewashinda, kama wanavyotumia watu wa mtaani lugha hii. Kwa hivyo tuko sawa. Faqala lahu Umar la sawa. Umar anambia wapi bwana, wallahi tuko sawa. Qatlana fil jannati wa qatlakum fin nar, waliouawa kati yetu sisi wako peponi, waliouawa katika nyinyi katika vita vya Badr wako motoni, ndani ya moto wa Jahannam. Thumma akhadha Abu Sufyan yartajiz, kisha Abu Sufyan akaanza kuimba mashairi huku yuwasema u'lu Hubal, u'lu Hubal, yani Hubal yuko juu. Hubal katika miungu walikuwa wakiabudu Maquraish. Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ala tujibunahu, mbona sasa hivi hamumjibu? Qalu ma naqul, wakamwambia Rasulullah tumwambie nini? Qala qulu Allahu a'la wa ajal, Allah yuko juu zaidi na ni mtukufu zaidi. Faqala Umar, Umar yeye ndo alikuwa na sauti pale, Allahu a'la wa ajal, akamjibu Abu Sufyan. Qala Abu Sufyan lana al-Uzza wala uzza lakum, sisi tuna Uzza na nyinyi hamuna Uzza. Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ala tujibunahu, hambona hamumjibu? Qalu ma naqul, tumwambie nini ya Rasulullah? Qala qulu Allahu maulana wala maula lakum. Faqala Umar Allahu maulana wala maula lakum, msimamizi wetu ni Allah na nyinyi Allah hayuko pamoja na nyinyi. Kwa namna hii Umar radhiallahu anhu akawajibizana na Abu Sufyan baada ya hivi vita. Na hapa kuna faida nyingi sana katika tukio hili tu ukilitizama. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Fathul Bari akieleza fawaid za hiki kisa asema katika minal fawaid, katika faida kisa hiki, manzilatu Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma min an-nabii sallallahu alayhi wasallam, cheo cha Abu Bakar na Umar kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khususiyatuhuma bihi bihaythu kana a'da'uhu la ya'rifuna bidhalika ghayrahuma, na namna walivyohusishwa hawa masahaba wawili kwa kuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka maadui walikuwa hawajui isipokuwa hivyo, wajua ambao wako karibu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hawa wawili. Idh lam yas'al Abu Sufyan an ghayrihima, Abu Sufyan hakuuliza kuhusu mtu yoyote mbali na hao wawili, aliulizia hao wawili. Kadhalika katika mambo yanayopatikana hapa, fihi shu'mu irtikabi al-ma'siyah wa annahu ya'ummu dararuhu man lam yaqa' minhu. Ma'siya, madhambi yana athari mbaya sana katika mujtamaa. Aweza mtu kuguswa na athari mbaya ya maasi na yeye si yeye aliyefanya ile maasi, aliyefanya maasi ni mtu mwingine. Hapa waliokosea ni wale waliokuwa katika, waliowekwa katika mlima, lakini yale madhara yakawapata watu wote mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao hawakufanya lile kosa. Ni Allah akasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Adhabu ikija bwana haiwagusi waliodhulumu peke yake. Na hapa ndio kuna hatari ya watu kuwanyamazia watu wa batil. Wewe wanyamaza, usemi, wazungumzie watu wa batil, ni sababu kubwa inapokuja adhabu ikawakusanya watu wote, watu wote wakaingia kwenye adhabu. Sababu nini? Sababu ya watu kuwawacha wale waliokosea. Sasa ikiwa hapa ni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, na yatokea balaa kama hii, kefu leo na maasi yalivyojaa na bid'a zilivyojaa. Kwa bid'a zimekuwa nyingi, maasi yamekuwa mengi, na watu bado watarajia nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka tubadilike. Tukijibadilisha tukafuata njia ya sawa, hapo basi Allah subhanahu wa ta'ala atatunusuru. Walamma ansarafa Abu Sufyan wa man ma'ahu, Abu Sufyan alipokuwa yuondoka na wale waliokuwa na yeye, nada fil muslimin, akapiga ukelele akiwanadia na kuwaita Waislamu. Alhamdulillah, yahdikum subhanahu. Akawa awaita Waislamu na kusema, inna maw'idakum badrun ala ra'si alhawl, tuagana tupigane tena baada ya mwaka Badr. Haithu qataltum ashabana, kule mlikuwaua jamaa zetu, tunataka tukutane kule tukapigane kule. Kwa mwaka ujao kama leo tukutane Badr. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Umar ibn al-Khattab, Mtume sallam akamwambia Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, qul na'am insha Allah huwa bainana wa bainaka maw'idun, mwambie ndiyo insha Allah, ahadi baina yetu na nyinyi, tukutane baada ya mwaka Badr. Ikawa ni ahadi ya vita vya Badr vya pili. Faftaraqa an-nasu ala dhalika, kwa hivyo jamaa wakaachana kuwa wameahidi kuwa mwaka ujao tutakwenda kupigana Badr. Pengine mtu aweza kuuliza itafika huko mbele, ilitokea? Naam, ilivyofika wakati wake Mtume wa sallam akatoka na masahaba wake wakaenda Badr. Abu Sufyan aliposikia akakimbia, kaogopa hata kwenda safari, yuko kule kule Maka. Wanakwenda kweli du, baada ya yote na wanakwenda, sisi hatuendi, waache waende. Wakabaki huko huko Maka, wakaogopa, hawakufika. Lakini Mtume sallam kwa ahadi yake akafika mpaka Badr mwaka unaofuata, yeye na jeshi lake alayhi salatu wassalam. Walipofika Badr, Abu Sufyan akaingiwa na hofu na Makuraish, hata Maka hawakutoka, kabakia huko huko. Falamma dhahaba almushrikun Ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa qala lahu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyofahamu mambo na kuona mbali. Amwambia Ali ibn Abi Talib, nenda kachukue habari za Makuraish, waangalie waenda wapi. Ukhruj fi athari alqaum, wafuatilia wa jamaa waangalie. Fanzur madha yasnauna wa madha yuridun, tizama wafanya nini na wataka nini. Fa in kanu qad janabu alkhayla wamtataw alibil, ikiwa wamewaweka farasi wao ubavuni wakapanda ngamia, yani mtu yuko juu ya ngamia huko ameshika nini farasi wake kando, fa innahum yuriduna Makka,
Au ujue waelekea wapi Makka, kisha utauliza baadaye alijuaje. Wa in rakibu alkhayla wasaqu al-ibil, ama ukiona wamepanda juu ya farasi huku wavuta ngamia wao, fa innahum yuriduna al-Madina, hao watu wataka kwenda Madina. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, la in araduha, wakiwa waikusudia Madina, la asiranna ilayhim fiha, twatoka hapa tuenda kupigana na wao, thumma la unajizannahum, kule tutaenda kuhasimiana na kupigana, vita vyaanza tena. Qala Ali radhiyallahu anhu, fakharajtu fi atharihim anzuru madha yasnaun, nikatoka nikawafuatilia na watizama watafanya nini. Fajannabul khayla, wakaweka farasi wao kando, wamtatau al-ibla, wakapanda juu ya ngamia, wawajahu ila Makka, wakaelekea zao Makka. Fajaa Ali radhiyallahu anhu fa akhbara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam binsirafihim ila Makka, kaja kumwambia Mtume sallam Ali ibn Abi Talib au mabwana wametoka waelekea wapi? Makka. Alijuaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu ngamia ndio kipando kinachotumika katika masafa marefu na farasi watumika katika kipando cha masafa mafupi na katika vita. Kwa wao kupanda ngamia maana yake safari yao ni ndefu, waelekea Maka. Wangepanda juu ya farasi maana yake si Madina ni karibu, bado wako vitani, waingia vitani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ali bin Abi Talib maneno haya, alijua wakiwa juu ya ngamia maana yake wamejiandaa kwa ajili ya kwenda safari ndefu. Sasa farasi hawezi safari hiyo, farasi haiwezi. Anayeweza kusubiri katika safari ndefu ni ngamia. Hata punda pia, umchukue punda usafiri naye masafa marefu, utamua bure, si kazi yake yeye, muhumu humu na ukaidi. Farasi pia hawezi, hana nguvu za kuweza kwenda masafa marefu kama hayo. Kwa hiyo walikuwa wakitumia ngamia. Ngamia ana subra, aweza kutembea masafa marefu, lakini huwe juu ya farasi kutoka Madina mpaka Makka, farasi atachoka, hawezi subra hii, lakini ngamia hawezi kusubiri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza hilo, na Makuraish ndio wakaondoka. Baada ya kuondoka Makuraish, ni yapi yaliyojiri? Insha Allah taala tutakuja kuelezana katika kikao tutakachokuja biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu.